Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine inayofungamana na afya, ambapo mpango wa Inua Jamii katika eneo bunge la Kanduyi imeimarika baada ya uvumbuzi wa usajili wa wasiojiweza kwenye deta moja. Kwa sasa kila mfaidi atahitajika kujisajili kwa jina moja katika kila vitengo vya serikali. Mwandishi wetu Evans Ahao na taarifa hiyo.
Serikali ilipoanzisha mpango wa kuwasajili wasiojiweza katika jamii kwenye data moja ya usajili, kulikuwa na dhana kuwa wengi wangetumika vibaya katika mchakato huo, jambo ambalo halikuwa sahihi kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Ardhi, Uhifadhi wa Jamii. Kwa sasa watu wote watahitajika kusajiliwa kwenye data moja ambalo litaweza kutumika na hata wale walio na ari ya kuwasaidia.
For the older person, it is a mass registration, but for the person with severe disability, it's targeted because the numbers are limited. But for the older person, we enroll all of them, except those who are getting pension, because the main purpose of this is to get income security.
Mpango wa Inua Jamii ambao unawashughulikia wazee wenye umri zaidi ya 70 wanapokea shilingi 2,000 kwa mwezi, huku wenzao wasiojiweza vilevile wakipata fedha sawia. Fedha hizi zitapewa waliofaa moja kwa moja bila kupitia mtu yeyote kwenye jamii.
Programs, they get a stipend of 2,000 per month. For the older person, it is individual based. So any individual with 70 years and above qualifies to be enrolled in the cash transfer. And then for the person with severe disability, they also get 2,000 monthly, but it is an household.
Kando na hayo, idara hii inawashughulikia wazee kupitia vikundi mbalimbali ambazo zitapewa mamlaka ya kuanzisha miradi ili kuwapa maendeleo.
I think there's a data protection policies, and our department has really taken care of that, and we are following that to the letter.
Okay, thank you. Yes. Kwa wale ambao wangependa kuwasaidia watu kama hawa, watahitajika kuzuru afisi kama hizi ili kupewa data ya kuwasaidia pasipo na mwingiliano ya siasa. Evans Ahao, Runinga Tandao, Kaunti ya Bungoma.